Una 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 sina pango nao. Oh, eh. Asema hii.
Yes, kama vipi on the spot tuko na KIDIS:TheJembe Ngenje mtaa, na leo tunapiga naye story nyingi sana. Nikwambia una subscribe kwenye YouTube channel yetu @MoRadioKE, alafu hizi interview zote uko unazipata pale kwa njia mubashara, kwa njia rahisi sana. Acha tumsikize hapa Kamua leo hitmaker, Mia More hitmaker, Sina hitmaker. Yaani jamaa kila ngoma ukimtaja lazima itakuwa ni hit tu. Hii siri ni gani ambayo anafanya kutoa hit kila siku? Bwana Kidis, inakuwaje?
Bwana Mungu anasaidia vipi mzee baba?
Bwana uko fresh kabisa. Exactly. Umejifunza nini kuhusiana wale wenzetu?
Wale wenzetu wa kule mziki ni serious sana. Don Mizi mwanangu ameachia EP yake vizuri, ni live band. Hata uliona wewe ulikuwa unachungulia chungulia status zangu. Tunaenda mazoezi. Umenielewa? Wa kwetu hapa tunaimba tu, ikitoka kwa producer unampatia Yuge Bwize, Yuge Bwize acheze, baada ya wiki mbili watafuta nyingine, baada ya mwezi watu wamesahau umeimba nyimbo gani.
Okay.
Lakini kiprofessional zaidi, kiprofessional inatakiwa watu tuige wenzetu wa Bongo, wa Nigeria na mbele mbele.
Okay.
Naam.
Hebu acha tutoke kwenye music kidogo. Mwanangu bana, pale kwenye Facebook kuna mtoto wa kike. Bwana kakutagi kwamba mko wapenzi kwenye engagement fulani hivi amazing. Bwana tueleze fresh huyu mtoto zinakwendaje?
Ah, ile si nani, si unajua mambo ya media tena, ile mambo ya media tena bwana, bonyeza pale iwe hivi watu wajue mimi pia sijaachwa nyuma.
Ngoja, yule mtu mnajuana?
Ah, tujuane.
Nakumbuka bro ukija Mombasa unaniambia bana uko Mtwapa uko pale Copacabana. Alafu yule mtoto wake nikamfuatilia pia anajuana sana hiyo mitaa mitaa. Inakuaje kuaje na mtoto? Alafu jua na kama anakaa yuko na hela hela fulani hivi bro.
Hapana, yule mtoto wa mbele mbele hajawahi kanyaga Kenya, na tumekuwa tukiongea tu we are friends nini Facebook hapa na pale. Nikamwambia can you do this and that, akasema yeah, I can do that. So ndio maana aka engage na mimi nikabonyeza kidude, ngoma limekuja pale ngengenge, I am engaged.
Kwa hivyo ukiingiana kweli mwingejili ukweli utakubali ama utaachana nao?
Kwa kifupi hapana, I don't, no. Kwa sababu kuna agreement pale.
Okay.
Kuna agreement, yeah.
I turudi tu hapo kwenye masuala ya entertainment na masuala ya muziki. Mwanangu, nimejaribu kuangalia sasa hivi ndani ya Mombasa, tuseme wewe Kidis sasa wache muziki. Useme bana Kidis, mimi leo nikiingia nyumbani sema leo sitafanya muziki, kuna kijana naweza nikamwachia afanye muziki, atakuwa nani?
Huyo atakuwa Chikuzee, sio mwingine.
Okay.
Chikuzee nikisema naacha mziki basi Chikuzee atalipeleka ile goma mpaka mwisho wa siku, pia amwachie mwingine.
Kwa hivyo sababu zako ni gani?
Sababu zangu ni kwamba Chiku anaimba, he is a singer. Chiku ni msanii anaimba bro. Kuna tunajiita wasanii nini, wasanii tuko tofauti, kila mtu ana pesa yake nini hivi na vile, lakini kwa pesa yangu mimi na Chikuzee ni ile ile. Kwanza hatutumii ma kompyuta sana, ma computerized hizo ma auto manini hakuna. Ingawa kila mtu hata hip hop pia hata mwenye rap lazima apigwe mavokoda kidogo, lakini sisi hapa tuna ile natural, ile sauti natural.
Sasa hivi bei ya bidhaa imepanda sana. Tumeona Eric Omondi anajaribu kufight. Ni msanii gani mwingine ambaye ameungana na Eric Omondi kufight? Wewe mwenyewe umejaribu kusupport Eric Omondi kwamba bei ya bidhaa ipungue?
Siwezi msupport Eric Omondi mimi kwa sababu Eric Omondi anafanya vitu kwa niaba yake yeye. Hawajawahi fanya.
Amefightia wa Kenya.
Alienda against bana. Mbona tumekuwa tukitembelea mayatima tunawapatia unga, manguo nini, tumekamatwa? Hatujawahi kamatwa. Si chini ya miaka 15 tangu niingie, tangu nitoke kimziki. Umeelewa? Mae tunaenda wapi? Tunapeana maunga, tunaenda wapi? Nimetembea Nairobi kwanza kule ndio kabisa, huku nimetembea tunapeana unga na hatujawahi kamatwa. Lakini mbona mtu leo enda saidia wa Kenya alafu anafuatwa anarestiwa?
Okay.
Alafu hizo drama zimezidi. Unajua kuna kitu umeniuliza alafu vizuri sana bwana Yuge Bwize. Umeniuliza kuhusu story za Harmonize alafu ukaruka upande huu. Yeye wanaoana na Harmonize, they are the same, wako the same tu. Unasaidia wa Kenya, saidia wa Kenya lakini kwa njia nzuri, njia mbadala. Umeelewa? Mbona amekamatwa?
Okay. Sasa achana yeye. Wewe kama Kidis sasa hivi umechukua hatua gani kuhakikisha kwamba serikali inajali wale watu wa chini kwa sababu wewe unawawakilisha?
Serikali mimi naipatia muda. Mzee baba ameingia juzi, sio? Na mimi namuona kuna mahali anaelekea, lakini kama hauoni shauri yako. Wacha nikwambie ukweli. Mimi nitasema hivi na nisinukuliwe vibaya. Chukua muda, maana tutasema kwamba ukweli una kawaida ya kuchelewa. Umeona? Uongo ndio unatangulia. Mimi nimemuona rais anachokifanya. Kwa sababu kuna rais jirani yetu pia alifanya hivyo hivyo. Baada ya muda fulani watu wakahema wakasema, oh, hatukujua, pole bana, hatukujua. Kwa hivyo anachokifanya huyu watakijua kesho. Umenielewa? Hali lazima ibanwe hapa na pale. Anachokifanya mheshimiwa rais, kuna watu baadaye watatusageni meno kidogo kwa muda bana.
Umekaa kwa game ndugu yangu kwa miaka zaidi ya 10. Unaweza kujivunia kwamba kuna msanii gani na gani ambao sasa hivi watu wakiwaona sema by the way yule ni kutokea kwa Kidis.
Jamani, si okay, kumshika mkono kidesign.
Ni hivi, tumemwona King Kaka amemchukua Femi One, amemsimamisha juu ni Femi One ametoka kwa King Kaka. Tumemwona jamaa anaitwa Harmonize, amechukua Ibra, tumemwona amemkuza Ibra. Sasa Kidis amemshika nani mkono ambaye hata kama atumii pesa yake kumsaidia, lakini kuna vitu mbili anamfundisha kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, wewe pia utatoka.
Nafikiri kwa upande huo sijawahi shika mtu kuanzia. Nilishika vijana wangu wawili watatu ambao tuliimba Sonia miaka ya nyuma, nao wakajichanganya wakaishia. Lakini mimi nilichosaidia zaidi katika jamii ya mziki, yani katika upande wa music, kufanya kazi na mtu yeyote ambaye ana kipaji, na nimefanya kazi na watu wengi. Mimi Nairobi ukiingia mitaa ya Kayole, Kibera, sijui wapi, zile geto zote, hakuna mahali sijafanya collab na watu. Mala Wakabete wapi huko. Yani nimepiga kazi na watu sana. Umeelewa? Na wamepata majina kwa ule kwa sababu ya Kidis, jina langu la Kidis. Lakini kumshika mtu kumlea, nimpe chai, maandazi, ugali, wali, maharagwe, hiyo nilikuwa muda sana, mara mwisho ilikuwa 2015.
Sasa hivi tutarajie kitu gani kutoka kwa Kidis? Labda sasa hivi tumeanza March, tunaendelea.
Match tunaendelea kwamba nimekuja bana, mna kitu cha kutarajia kwanza. Naenda kuachia EP yangu ya ngoma 6.
Ishapata jina EP.
EP ishapata jina. Sijui kama ni vizuri kutaja hilo jina la EP, lakini
Itakuwa vizuri, hii ni exclusive, hii hakuna, hii inafaa uhitaji, maana yake ni exclusive.
nitaje sasa hivi. Bana, EP yangu inaitwa Sauti ya Dhahabu ama The Golden Voice, yeah, The Golden Voice.
Sauti ya dhahabu.
That is, hiyo ni ngoma ziko 6, ngoma 5, 6, hiyo nyingine ni interlude tu ya kawaida extras, unajua.
Okay, ngoma ngapi?
Na hiyo nitaiachia vizuri, na siachii tu kuachia wanavyoachia wengine, kwamba mtu anaachia, anatoa poster, anatangaza nimeachia, anaenda interview, anapeana kwa radio. Hapana. Naachia EP kiprofessional zaidi. Naachia EP April, sio mbali.
Okay.
EP yangu naiachia kidesign hii kwamba naiachia alafu nailaunch live na live band.
Okay.
Nailaunch live na live band hapa hapa Mombasa, hapa ndo nyumbani, kitovu changu kiko hapa bana.
Fanyika Mombasa hiyo.
Ama vipi, kimezikwa upande huu.
Okay.
Hapa hapa, umeelewa? Napiga show live band vizuri kabisa ya ngoma 6 na msanii mkubwa kutoka Nairobi. Sichukui msanii nchi nyingine kwa sababu si mimi sio nchi nyingine. Mimi sio wengine kuleta yule la.
Usingechukua Chikuzee bro.
Chikuzee hapa hapa Mombasa lazima. Sa Chikuzee anaweza kuwepo, itategemea unajua maelewano, communication is understanding is the key to understanding.
Kwa hivyo Chikuzee atakuwepo. Maelewano yenu.
Wao watakuwa Mombasa kadhaa, wasanii kadhaa, na juu kule nitachukua mmoja ambaye wa Kenya, kuna msanii wa Kenya, sisi ndio sote ni wasanii wa Kenya, lakini kuna wale wako juu zaidi ambao ndio kusema saizi. Nachukua mmoja for special appearance, na wanangu kinachikwa manani kinachukua kama nitaongea nao tutaelewana fresh, watakuja tutapiga kazi.
Kwa hivyo tutarajia EP ambayo bana ni sauti ya dhahabu kutoka kwa Kidis the Jembe, mwezi wa 4 itakuwa inaachiliwa, na hii itakuwa inaachiliwa kipekee kabisa kupitia live band, na kuna wasanii ambao watakuwa wako pale vile kuperform.
Sauti ya dhahabu. Professional.
Kwa hivyo hufai kukosa hii, maana itakuwa kubwa sana. Labda neno lako Kidis kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi, wale ambao watakuwa labda wanaona hii video mahali, unaambia kitu gani?
Kitu ambacho nitawaambia ni kwamba jamani, maisha haya kuna leo na kesho, na siku zote hatujui kesho kutakuwaje. We don't know what tomorrow brings, ama vipi? Kinachoendelea katika nchi yetu ama katika maisha kwa sasa hivi, tuvumilie tu, tuvumilianeni, watu wapeane muda, tusiwe impatient sana sana, ni tuwe patient, tuone, tuwapatie viongozi wetu nafasi. Umeona, ni mapema mno, ni asubuhi sana, umeona, ni asubuhi sana, tung'ang'aneni. Na siongei hivi kwa sababu eti sijui pengine oh, yule kaongea vile kwa sababu hakosi kupaka mkate ile kitu fulani ile. Hapana, hapana, tupeane time, tuwapatie nafasi viongozi wainyooshe nchi.
Labda wewe uko huko bana. Mtandao wako wa kijamii anakufuata wapi jamaa tukimaliza?
Official KidisTheJembe, TikTok Official KidisTheJembe, Instagram, Facebook KidisTheJembe, Kidis, that's it. Popote pale. Njoo YouTube KidisTheJembe. Zama YouTube, TikTok, wapi nifuatilie, angalia mziki, EP nakuja. Usiachwe.
Bana ni KidisTheJembe, zidi kufuatilia bana kwenye mitandao yote ya kijamii, pia @moradioke, story kama hizo kuna unazipata pale kila siku on the spot kama kawa. Mimi ni Ugebwiza hapa, alafu kwenye kamera pale vipi anaitwa Antonyarusi.